الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: فأصيب زيد شهيدا، akauawa Zaid akafa shahidi. Fastaghfiru lahu, basi muombeeni msamaha. Na hii ndio mahalu shahid katika hii hadithi, kwamba ni sunna na inapendekezwa kwa anayetoa taarifa ya kifo cha mtu kumwambia mtu au kuwaambia watu. Sambamba na taarifa hiyo aseme kumwambia yule aliyemwambia, muombee msamaha, muombee msamaha, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alipotoa taarifa za hawa masahaba akasema fastaghfiru lah, muombeeni msamaha Zaid. Fastaghfara lahu nnas, watu wakamwombea msamaha, yani watu masahaba. Thumma akhadha al-liwaa Ja'far ibn Abi Talib, kisha akaishika ile bendera ya vita Ja'far ibn Abi Talib, kwa kuwa yeye ni wa pili kutajwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Alaikum Zaid ibn Haritha, akiuawa fa in usiba Zaidun fa Ja'far, akiuawa Zaid basi juu yenu amiri awe ni Ja'far ibn Abi Talib. Kwa hiyo akachukua nafasi yake Ja'far radiyallahu ta'ala anhu. Fashadda ala qaum, fashadda ala alqaum, akajitahidi kupambana na watu makafiri, hata kutila shahida, mpaka naye akauawa shahidi. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ashhadu lahu bishahada, namshuhudilia Jaafar shahada. Fastaghfiru lah, bas muombeeni msamaha. Alipigana vikali Jaafar ibn Abi Talib mpaka anauawa. Alitoa mchango mkubwa mpaka akasema Abdullah ibn Umar katika hadith, kuntu fihim fi tilka alghazwa. Abdullah ibn Umar anasema nilikuwa pamoja nao katika vita vile. Baada ya vita kuisha, faltamasna Jaafara ibn Abi Talib, tukamtafuta Jaafar. Jaafar yuko wapi? Jaafar yuko wapi? Fawajadnahu fil qatla, tukamkuta katika wale waliouawa chini. Wawajadna ma fi jasadihi bid'an wa tis'ina, tukakuta majeraha yaliyopo katika mwili wake Jaafar ni majeraha bid'an wa sab'in, bid'an wa tis'in, majeraha zaidi ya 90. Hapa na jeraha la mkuki, hapa na jeraha la mshare, hapa na jeraha la panga. Majeraha 90 na ziada tumeyakuta kwa Jaafar. Na katika riwaya ya Al-Umari kutoka kwa Nafi', fawajadna dhalika, tukayakuta majeraha hayo fima aqbala min jasadihi, sio kwamba yako kwa nyuma ya mgongo wake, ni katika kipande chake cha mbele ya mwili wake, usoni huku. Majeraha yote hayo tumeyakuta mbele ya mwili wake. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah katika maneno kama haya akasema, bayanu farat shajaatihi wa iqdami. Haya maneno kwamba tumekuta majeraha mbele ya mwili wake, huu ni ubainifu wa kutubainishia sisi juu ya ushujaa wake Jaafar uliopituka mipaka. Ana ushujaa wa hali ya juu, yani kama ni mtu amechomwa hakukimbia, kachomwa kasonga mbele, kapigwa panga anaenda mbele. Majeraha 90 na ziada, Maanake ingekuwa yako nyuma ya mgongo wake tungesema alikuwa anakimbia, na sio kila kukimbia ni kushindwa. Allah anasemaje kwenye Qur'an? Illa mutahayyizan man yuwalli minkum yawmaidhin dubarahu illa mutahayyizan liqitalin. Illa, semaje ile aya? Ya ayyuhalladhina amanu la tuwallu idha laqitum alladhina kafaru zahfa fala tuwalluhum aladbar. Mkikutana safu safu na makafiri msikimbie mkawapa migongo. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyiza ila fi'a. Waweza ukatoa mgongo, lakini sio kukimbia, ni tekniki za kimapambano. Mutaharrifan liqital au mutahayyiza ila fi'a, au ametoka kwenye kikosi hiki anaona kuna mapungufu kwenye kikosi kile, kwa hiyo akakimbia kwenda kuwapa nguvu wale. Kweli ametoa mgongo, lakini sio mgongo wa kukimbia. Sasa Jaafar halikuonekana hilo jeraha katika mgongo wake. Majeraha yote 90 na ziada yako mbele ya mwili wake. Ibn Hajar anasema hii ni bayan juu ya ushujaa wake wa iqdamihi, na kule kujitoa kwake mbele. Shujaa wa hali ya juu. Wewe ukapigwa panga moja kurudi mbio, la ilaha illa Allah, ukakimbia. Songa wewe, songa wewe, yeye anakwenda mbele. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rijalun haula ar-rasul, hawa ndio watu walio pembeni ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jeshi lake ni hawa kina Jaafar. Majeraha 90 na ziada. Wakizungumzia mwili wa Khalid ibn Walid, kila sehemu ya shibri moja utakuta jeraha la panga, jeraha la mkuki, mwili wake wote Khalid. Katika majemadari ambao tutaona mwisho wamezungumziwa kwamba ni saifu min suyufillah, lakini kafa juu ya kitanda radhiallahu ta'ala anhu. Jemadari mkuu Khalid. Shibri moja utakuta upanga, shibri moja kuna mkuki. Nenda tena mbele, shibri panga, shibri mkuki, shibri mshale, shibri, mwili wote wa Khalid. Hawa ndio rijal haula rasul, watu pembeni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akauawa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na Mtume alikuwa na huzuni sana ya vifo vya hawa. Mama Aisha anasema alikuwa anachungulia kwenye mlango, kwenye mpasuko wa mlango, namuona Mtume ana huzuni juu ya haya yaliyotokea masahaba wake. Zaid ibn Haritha huyu wa kwanza aliuawa, ilifikia kwa mahaba yake Rasul juu ya Zaid ibn Haritha akasema huyu ni mtoto wangu mimi, akawa anaitwa Zaid ibn Muhammadi. Bali imekuja wametaja ahlu siyar, walipokuja watu wake Zaid. Zaid hakuwa mtumwa asili yake, hakuwa mtumwa asili yake. Alitoka yeye na mama yake kwenda kuwatembelea jamaa zao sehemu fulani, akauawa mama yake na yeye akachukuliwa kama mateka. Waliomchukua mateka wakaenda wakamuuza mtumwa, tunamuuza mtumwa huyu kwa kiasi kadhaa, lakini hakuwa mtumwa. Mwisho akaja akaanguka mikononi mwa mama Khadija, Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume alayhi salatu wasalam wa radhiyallahu anha. Kwa hiyo akawa ni mtumwa wa mama Khadija. Mama Khadija akamtoa hiba, akampa zawadi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alipompa zawadi Ummu Ayman. Akampa zawadi nani? Ummu Ayman, mtumwa. Akamwacha huru Ummu Ayman, akamwacha huru nani? Zaid ibn Haritha. Akawaozesha. Zaid ibn Haritha akamoa Ummu Ayman, akazaliwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid. Usama akatoka mweusi mweusi, Wakawa watu wanasema sema, yule si mwanawe, yule mbona vipi? Siku moja wamelala Zaid ibn Haritha na mtoto wake Usama, wamejifunika lakini miguu yao iko nje. Akapita Mujazziz, mtaalamu huyo katika zama zao, akikuangalia kichwa tu, wewe ni watu wa kule, nyinyi ukoo wenu kule. Umeona yule jamaa ule mdomo wake, huyu hatoki kwenye ukoo wa kina mzee Kinero, huu ni mtoto wa kina mzee Kinero. Na ukifuatilia ni hivyo. Kwa alipoona ile miguu miwili, miguu ya Zaid na miguu ya Usama, akasema hii miguu ba'dhuha ala ba'd, ni yenyewe kwa yenyewe hii, hawa wote ni kitu kimoja. Akafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anaingia nyumbani kwake, anamwambia mke wake, umesikia alivyosema Mujazzizul Qaif? Amesema Usama na baba yake ni kitu kile kile, ba'dhuha ala ba'd. Furaha yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokuwa akiishi naye Rasuli alayhi salatu wasalam, wazazi wa huyu sahaba Zaid ibn Haritha wakajua kwamba tayari mtoto wao amekufa, hawana taarifa yake, mpaka baba yake Zaid ibn Haritha al-Kalbi akawa anasema maneno, bakitu ala Zaidin walam adri ma faal ahayyun fayurja am ata dunahu al-ajal. Nalia kumlilia Zaid, bakitu ala Zaid, nalia kumlilia Zaid, walam adri ma faal, na wala sijui amefanya nini Zaid. Ahayyun fayurja, je bado yuko hai tuwe na matarajio naye? Am ata dunahu al-ajal, au kapatwa na umauti. Siku katika masiku jamaa zake walipofika Maka wakamuona Zaid, wakaenda wakampasha habari baba yao kwamba Zaidi yuko hai, anamilikiwa na bwana mmoja, yuko kadha wa kadha wa kadha. Akawatuma vijana wake au akaja mwenyewe, riwaya tofauti, kuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko tayari tutoe unachokitaka, utupe mtoto wetu. Akamwita Zaid, akamwambia huyo hapa ana khiari yeye mwenyewe, aondoke na nyinyi au abaki na mimi. Ulama wanasema kwa ule husnul muashara, Mtume anapokaa vizuri na watu alayhi salatu wassalam, Zaidi akakataa kuongozana na baba yake, mtabaki na huyu huyu. Wewe Zaidi, nitabaki hapa hapa baba. Yale maneno yakamfurahisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama kwenye hijri, kwenye al-Kaaba, kwenye ile hijri, enyi Makuraish, hakika Zaid ni mimi na mimi ni Zaid, Zaid ni mtoto wangu, yarithuni wa ana arithuhu, atanirithi nikifa na mimi nitamrithi Zaid. Tabanna, ikawa kamfanya ni mtoto wake wa kumzaa, akawa anaitwa Zaidu ibnu Muhammadi. Huyu ni Zaidi mtoto wa Muhammad. Haya maneno akayasema Abdullah bin Umar katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kwamba ma kunna nad'u Zaid ibn Haritha, ma zilna nad'u Zaid ibn Haritha, asema ma kunna nad'u Zaid ibn Haritha illa Zaid ibn Muhammad, hatukuwa tukimuita sisi zama zetu Zaid ibn Haritha, bali tulikuwa tukimuita Zaid mtoto wa Muhammad mpaka iliposhuka aya ya Allah katika suratul Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa ubini wa baba zao, waiteni kwa ubini wa baba zao. Hilo ndo jambo la uadilifu zaidi mbele ya Allah. Hapo ndipo walipoacha kumuita Zaidu ibn Muhammadi, wakawa wanamuita Zaidu ibn Haritha al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu. Hii habari yake huyu Zaid alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka walikuwa wakimuita hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume wa Allah, na mtoto wake wanamuita hibbu ibnu hibbi Rasulillah Kipenzi, mtoto cha kipenzi cha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akamwozesha mtoto wa shangazi yake, alimwozesha mtoto wa shangazi yake Zainab bintu Jahsh, shangazi yake Mtume akiitwa Umaima binti Abdul Muttalib, mtoto wake Zainab binti Jahsh. Kwa hiyo Allah kutaka kuondoa ule ubini wa kutengeneza ambao wao walikuwa wakionelea kwamba ikiwa huyo umemfanya kuwa ni mwanao basi haifai kumwoa mke wake. Allah akataka alivunje hilo, akamwozesha Zainab binti Jahsh. Kisha alipoachika Zainab binti Jahsh kutoka kwa Zaid ibn Haritha, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondosha ile hali waliokuwa wakiitakidi wao zama za jahilia. Akamuoa mtu wa mwanawe, mwanawe kwani huyo ni damu yake, si mwanawe wa kutengeneza yeye, basi yafaa kumuoa. Falamma, na huyu ndio sahaba peke yake ambaye Allah kamtaja katika Qur'an, hakuna sahaba mwingine zaidi ya Zaid. Falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha, alipomaliza Zaidi haja yake kwa Zainabu, sisi tumekuozesha huyo kutoka juu ya mbingu saba. Na ndio maana mama Zainab radhiallahu anha akawa anajifaharisha mbele ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zawajakunna ahalikunna, nyinyi mmeozeshwa na wazee wenu, wewe Aisha na Abu Bakri, wewe Hafsa na Umar, mimi nimeozeshwa na Allah min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu saba. Zawajnakaha, tumekuozesha wewe, huyo ni mkeo. Hakukuwa na ndoa zaidi ya hii. Lile la kumwoa Zainab likaondoa masala ya atabanni, kwamba haifai kumwoa mtoto wako uliyemjengea ubini. Kwa hiyo Zaid ibn Haritha, Rasul alayhi salatu wasalam alimsikitikia sana kuuawa kwake, kama alivyomsikitikia kadhalika Jaafar ibn Abi Talib. Thumma akhadha al-liwaa, kisha akaishika bendera Abdullah ibn Rawaha, Abdullah mtoto wa Rawaha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Faathbata qadamaihi, akaithibitisha miguu yake vizuri, hata kutila shahida, mpaka akauawa shahidi. Kipindi anapokea bendera kutoka kwa Jaafar bin Abi Talib aliyekuwa tayari ameanguka, aipokea ile bendera, akawa anasita kusonga mbele, nafsi yake inasita kusonga mbele. Abdullah ibn Rawaha akajipa nguvu kwa maneno yake ya mashairi yake mwenyewe, akawa anayasema anapata mori wa kusonga mbele. Akaiambia nafsi yake, aqsamtu ya nafsu latanzilanna ta'i'atan au latukrahanna fatalama qad kunti mutma'inna mali araki takrahina aljanna. Ewe nafsi, mimi nimeshaafa, lazima utashuka kwenye mapambano, wataka au hutaki utashuka kwenye mapambano. Muda wa kuwa ulikuwa umetulizana, mali araki, kwa nini sasa nakuona takrahina aljanna, kana kwamba huipendi pepo wewe nafsi. Akajipa maneno, akajitia nguvu kwa maneno yake ya mashairi, ya nafsu illa tuqtali tamuti, ewe nafsi yangu usipouawa pia bado utakufa. Wama tamannaiti faqad u'titi, na kile ulichokitamani ndicho hicho umepewa hapa. In taf'ali fi'lahuma huditi, in taf'ali fi'lahuma huditi, kama utafanya mithili ya walivyofanya wawili, nani na nani? Zaid ibn Haritha al-Kalbi na Jaafar ibn Abi Talib. Kama utafanya mithili ya matendo yao huditi, utakuwa umeongoka. Wa in taakharti faqad shaqiti, kama utajichelewesha utaingia kwenye shakawa na uovu na madhambi. Akapata nguvu akaingia, akauawa radhiyallahu ta'ala anhu, fakutila shahida. Mtume akasema fastaghfiru la, muombeeni msamaha. Thumma akhadha al-liwaa Khalid ibn al-Walid, kisha akaishika bendera Khalid ibn al-Walid. Walam yakun min al-umara, Na wala hakuwa katika wale maamiri walioteuliwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu wale maamiri walishakwisha idadi yao watatu. Huwa amara nafsahu, yeye mwenyewe ndiye amejipa uamiri. Kabla ya huyo Khalid katika sira, baada ya kuanguka Abdullah bin Rawaha bendera ile, akaidaka mmoja katika Waislamu katika ukoo wa Bani Ajlan, anaitwa Thabit ibn Akmar. Akaishika ile bendera, kisha akawageukia wenzake, jamani, bendera hii isije ikaanguka, mimi nimewahi. Istalihu ala rajulin minkum, pataneni, nani aishike hii, pataneni haraka. Sababu bendera haiwezi kuanguka, bendera ya vita haianguki chini. Kwa nini? Kwa sababu wanasema arrayatu ramz, bendera ni alama ya ushindi, haiwezi kuanguka chini bendera. Kwa hiyo akaidaka yule sahaba, jamani, pataneni haraka, nani ashike bendera? Wakamwambia wewe tayari uko hapo, wewe ndo wewe tena. Jamani, pataneni. Akaikamata Khalid ibn Walid, kiongozi shupavu, vita amevijua tangu mdogo Khalid radhiyallahu ta'ala anhu, akaikamata ile bendera. Na wanasema ulama, akafanya makida makubwa, vitimbi vya kivita. Uongo haruhusiwa kwenye vita. Alichokifanya Khalid ibn Walid, akaligeuza lile jeshi, akaleta mpangilio wake yeye. Waliokuwa upande wa Maisara akawaleta kwenye upande wa Maimana, na waliokuwepo Maimana akawaleta Maisara, na wale ambao kama walikuwa mbele akawapeleka kwenye muakhira, na wale muakhira akawaleta kwenye mukaddima. Tumeelewana? Wa nyuma waje mbele, anabadilisha sura, hata wale maadui waone kwamba watu tunapigana nao sio wale tuliopigana nao siku tatu kabla. Wa kulia kaeni kushoto, wa kushoto kaeni kulia. Kundi moja likae nyuma ya jeshi, nyuma kabisa, kana kwamba linakuja litimue vumbi kwa farasi zao, watimue vumbi huku wapige makelele Allahu Akbar, wanakuja kwa kasi. Lengo nini? Awaoneshe wale maadui waone kwamba hawa wameshaletewa msaada wa vipande vya jeshi kutoka Madina, watu wamekuja, wanakuja kwa Allahu Akbar, na tunawapigana nao hawa sio wale wa jana. Wakakimbia makafiri. Kwa hiyo fathu ikapatikana pale. Anasema thumma rafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam isba'aihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua vidole vyake viwili, faqala, akasema Allahumma huwa sayfun min suyufik, ewe Allah, huyo Khalid ni upanga katika panga zako, fansurhu, mpe nusra na ushindi. Famin yawmaidhin, kutoka siku hiyo, summiya Khalidu, aliitwa Khalid Saif Allah, upanga wa Allah. Thumma qal, kisha akasema infiru, tokeni, faamiddu ikhwanakum, kawasaidieni ndugu zenu, wala yatakhallafanna ahadun, wala asibaki yeyote. Fanafara nnas, wakatoka watu, fi harrin shadidin, kipindi cha joto kali, mushatan, wakiwa wanatembea kwa miguu, warukbana, wengine wakiwa wamepanda wanyama. Maili ngapi tumesema Madina mpaka Mu'ta? 1041. Masahaba wametoka mushatan wa rukbana, wamepanda farasi waliokuwa nao, ambao hawana wametembea kwa miguu kwenda kutoa nguvu kwa ndugu zao. Alafu leo hii watu waje waichezee hii dini, leo watu waje wawatukane hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa waliotoka kwa miguu Madina mpaka Mu'ta kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanaume hawa nadhani kwamba watakaa siku wetu wamekaa hawana kazi, wanasoma abtadi'ul imla'a bismi dhati al-aliyya. Ndio wamekaa mwana sahaba anaimba abtadi'ul imla'a bismi dhati al-aliyya wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad. Hawa wenye kazi hizi wayafanya hayo. أخرجه أحمد وإسناده حسن. وفي الباب عن أبي هريرة وغيره في قوله صلى الله عليه وسلم لما نعى للناس النجاشي Qala istaghfiru li akhikum. Na katika masala haya zipo pia hadithi ya Abu Huraira na wengine katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ambayo ametoa taarifa kwa watu ya habari ya kifo cha Najashi, alisema istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Na amesema haya baada ya kutoa taarifa ya kifo cha Najashi. Mtu sija akasema kwamba hiyo kuambia muombeeni msamaha ni wale waliokufa kwenye jihadi, kwa sababu hadithi inawazungumzia waliokufa kwenye jihadi, na huyu Najashi naye kafa kwenye jihadi? La, kafa nyumbani kwake. Lakini Mtume alipotoa taarifa yake alayhi salatu wassalam, kawaambia masahaba muombeeni msamaha ndugu yenu. Haya ndiyo ambayo yanatakikana. Ukitoa taarifa ya kifo kwa watu, sema tena muombeeni msamaha, na yule naye akitoa awaambie atakaowaambia muombeeni msamaha. Huwezi jua mdomo wa nani Allah tabaraka wa taala akapokea dua yake ikawa ni manfaa kwa mayit. Wallahu taala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.